Naam, katika masuala tofauti ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ameahidi kuwa Wakenya kutoka eneo la Kaskazini Mashariki hawatapata ama hawatapitia msasa wa kibaguzi wakati wa kujiandikisha kwa kitambulisho taifa. Akizungumza baada ya kukutana na wabunge kutoka waliomtembelea nyumbani kwake, Kindiki amesema kuwa miradi ya maendeleo iliyokwama katika maeneo ya Kaskazini Mashariki itapewa kipaumbele kukamilika kabla ya mwaka 2027. Aidha, naibu wa rais ameelezea kuwa kuu ya Isiolo hadi Mandera yenye urefu 7 na 9 kipaumbele katika ajenda ya miundo misingi ya kitaifa.
I'm a great advocate of inclusion, equity, and the indivisibility of Kenya. And I believe every part of Kenya needs to be treated equally. Towns in Kenya today, if you ask the largest construction site now, it is an affordable housing site. So in about 5, 10, 20, 30 years, Kenya will change. Kenya
Is we want him to come back, we want this government to come back, and we want all those projects and programs to take off. And for us, for the first time in 63 years, now is when we consider ourselves citizens of this country.
Aware there are individuals who have taken time to profile this community, the community that we represent, including calling us Al-Shabaab, including questioning some of the deliberate government policies. This is the time to push back that narrative.